Nasaha24 TV.
Lakini nilikusudia kuwasomea sifa za Ibadu Rahman waliotajwa katika Suratu Al Furqan. Wa Ibadu Rahman wana sifa zao, na waja wa Rahman mwingi wa rehma ni wale wepi hao? Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale wanaotembea katika ardhi kwa staha, kwa staha, kwa heshima. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wajinga wakiwasemeza hujibu salama. Ndio waja wa Mwenyezi Mungu hao, wanatembea katika ardhi kwa staha, na wajinga wakiwasemeza waja wema wenyewe hujibu salama, hawajibishani na watu wajinga. Hiyo ni sifa ya kwanza ya Ibadu Rahman. Usihangaike kubishana na watu ambao katika maisha yako hawatakusaidia chochote, hautoingia katika Ibadu Rahman. Sifa ya waja wema ni wale ambao wanatembea kwenye ardhi ulimwengu huu kwa staha na heshima. Wa idha khatabahumul jahilun, aljahilun ni watu wajinga wasiojua kitu, wakiwasemeza na kuwajibisha na kuwatusi na kuwakejeli, qalu salama, wenyewe hawajibu mashambulizi, hawarudishi mashambulizi, wanarudisha maneno mazuri kwao. Hiyo ndio sifa ya waja wema. Kwa hiyo usije ukashambuliwa na mtu na wewe ukamshambulia kwa maneno, wote mtaonekana wajinga. Sio katika sifa za waja wema kushambuliana kwa maneno. Sio, tunaelewana? Aya hii tumeikuta katika Suratul Rahman. Lakini sifa nyingine ya pili, maana wana sifa nane hawa mabwana Ibadu Rahman, yani ni waja special. Watu wako wengi, lakini Ibadu Rahman wako wachache. Watu wako wengi sana, bilioni 6 na pointi kadhaa duniani waliokuwa hai, achana na waliokufa. Lakini waja wa Allah Ar-Rahman mwingi wa rehma wako wachache sana. Wana sifa hizi zifuatazo. Hizi sifa zifananishe na sifa zako, zinafanana. Sifa ya pili ya waja wema, walladhina yabituna lirabbihim sujada wa qiyama, na wale wanaokesha kwa ajili ya Mola wao mlezi kwa kusujudu na kusimama. Famadha faalna, ni nini tumekifanya baada ya kufuturu, baada ya kuswali swala ya Isha, baada ya hapo tukaswali salatu tarawih, ndio swala ya tahajjud, qiyamul layl. Miongoni mwa sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao yabituna lirabbihim, yabituna lirabbihim, wanakesha kwa ajili ya Mola wao, sujadan, wakiwa wanasujudu, wa qiyama, na wamesimama. Jamani, sisi hapa tumefanyaje sasa hivi tulivyoswali? Tumesimama na tumesujudu, tena kisimamo kimekuwa kirefu. Hii ni miongoni mwa sifa za Ibadu Rahman, na Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika watu hao. Sifa yao nyingine ya tatu, walladhina yaquluna rabbana sirif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, na wale wanaosema Mola wetu mlezi tuondolee adhabu ya Jahannam, hakika adhabu yake ikimpata mtu haimuachi salama. Sifa ya kuomba, lazima uwe na sifa ya kuomba. Yaquluna rabbana, ewe Mola wetu mlezi, isrif anna adhaba jahannama, tuondolee adhabu ya Jahannam, hatutoiweza. Sifa ya waja wema, wana tabia ya kujinyenyekeza na kumuomba Mola wao. Asiyeomba ana kiburi. Allah anapenda kuombwa, binadamu hapendi kuombwa. Binadamu ukimwomba leo sina futari, atakupa kesho sina futari, Jamani, sasa kila siku, kesho kutwa anakukimbia na njia na simu anakuzimia, binadamu huyo. Lakini Allah, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Waja wako waja wanapokuuliza wewe kuhusiana na mimi Allah, waambie mimi niko karibu sana, wakiniomba na wajibu na nawapa. Sifa ya Allah anapenda kuombwa, na sifa ya waja wema wanapenda kuomba. Asiyeomba maana yake amejitosheleza. Na ni nani katika binadamu aliyejitosheleza? Ukiwa na mali huna afya, ukiwa na afya huna maokoto, ukiwa na nguvu, yani vyovyote utakavyokuwa una mapungufu tu, huwezi kupata vyote wala kupewa vyote. Sijui tunaelewana? Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na wale ambao wanapotumia hawatumii kwa fujo wala hawafanyi ubakhili, bali wanakuwa kati na kati baina ya hayo. Lam yusrifu, hawafanyi israfu katika kutoa. Masiha, tusifanye israfu wala tusio wabakhili sana kuto kutoa, kati na kati. Toa kidogo, bakisha kidogo, usitoe nyumbani kwako mpaka pakawa hakuna, unajifanya zuhudi imepanda mpaka mwisho. Toa kila kitu nyumbani umefagia, hapana, bakisha kwa ajili ya nyumbani kwako. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, sifa ya tano, na wale ambao hawamuombi Mola isipokuwa Allah, pamoja na Allah isipokuwa. Walladhina la yad'una ma'a Allah, na wale ambao hawaombi pamoja na Allah ilahan akhar, mola mwingine mwabudiwa. Wala yaktuluna nafsa, na wala hawathubutu kabisa kusababisha kifo kwa nafsi nyingine. Allati harrama Allah, nafsi ambayo imekuwa haramu kuuawa, Allah ameikataza, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki maalum. Wala yaznun, wala sifa za waja wema za waja wa Rahman hawana tabia ya uzinifu. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama, na yeyote atakayefanya hivyo anapata madhambi makubwa. Walladhina la yashhaduna zur, na wale ambao hawatoi ushahidi wa uongo. Wa idha marru billaghwi marru kirama, na pindi wapitapo penye upuuzi hupita kwa heshima yao, wanatunza heshima kwenye mambo ya kipuuzi, hawajiingizi. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim, na wale ambao wanapokumbushwa ishara za Mola wao mlezi, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, hawazifanyii viziwi wala upofu, kwamba wanapokumbushwa hawajifanyi kwamba wao hawajazisikia wala hawajaziona. Hizi ni miongoni mwa aya zinazopatikana katika Suratul Rahman zilizosomwa na imamu wetu leo. Mwisho wa aya hizo, walladhina yaquluna rabbana, na wale ambao huwa wanasema kumwambia ewe Mola wetu, hablana min azwajina, tupe katika wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto zetu, qurrata a'yunin, yaburudishayo macho yetu, waja'alna lilmuttaqina imama, na utujalie tuwe viongozi na wacha Mungu. Allah atujalie tuwe viongozi na wacha Mungu. Sifa hizi ni sifa muhimu sana kujipamba nazo Muislamu. Usikae tu bila kuomba. Hata hii ya mwisho anakuambia lazima uombe, tena uiombee familia yako, yaani mke wako na watoto wako wawe kitulizo cha nafsi yako. Ukiwaona watoto unafurahi, ukimwona mke wako unafurahi, sio ukimwona mke wako unakasirika, ukiwaona watoto wako kama vile umeona sijui mbwa wa wapi. Penda watoto wako, penda mke wako, ndio kitulizo cha moyo wako. Allah amesema hivyo, na hilo litakiwa kuomba, haiji hivi hivi. Tukitoka hapa inshallah, unaweza kukaa pembeni. Kama unakuwa ukimwona mke wako unajisikia hasira, Au ukiona watoto wako unawasikia hasira, kaa pembeni, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, nijalie kwa mke wangu na watoto wangu wawe kitulizo cha macho yangu na wala si vinginevyo. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie. Rabbana taqabbal.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.